Mataifa matatu ya Ulaya, Ufaransa, Ujerumani na Uingereza yanayojiita E3 yameamua na kuazimia juu ya utaratibu wa kuwekea tena vikwazo Iran baada ya misururu ya mikutano kushindwa kufikia makubaliano kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Nchi hizo tatu za Ulaya zinazojulikana kama E3 zimekuwa zikionya Tehran kwa wiki kadhaa kwamba vikwazo vya Umoja wa Mataifa vinaweza kurejeshwa ifikapo mwezi Oktoba, wakati mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 kati ya Teheran na mataifa makubwa utakapomalizika. Uamuzi huo wa Alhamisi unafungua dirisha la siku 30 kabla ya vikwazo hivyo kuondolewa. Haya yanajiri baada ya msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran kuonya wiki hii kwamba kuongezwa kwa vikwazo hivyo kutakuwa na madhara makubwa, huku Iran ikitamba kwamba itafunga mfereji wa Hormuz na kwamba mataifa hayo yataonja hali ya kuyumba kwa uchumi baada ya kukosa mafuta kutoka mataifa ya Ghuba pamoja na Mashariki ya Kati. Ikumbukwe kwamba mfereji wa Hormuz ndio ambao unapitisha mafuta kutoka mataifa mengi ya Kiarabu, lakini ikizingatiwa kwamba mataifa hayo ya Magharibi yamefunga mpango wa kununua mafuta pamoja na gesi kutoka nchini Urusi, na hivyo hali ya upatikanaji wa mafuta na bei ya mafuta ulimwenguni itaongezeka. Na haya ndiyo madhara ambayo inayozungumzia Iran kwamba kuwekewa kwa vikwazo kwa Iran kutasababisha madhara katika ulimwengu na kwamba bei ya mafuta pamoja na gesi ulimwenguni itapanda maradufu. E3 imeshutumu Teheran kwa kukiuka vipengele vya makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 ambayo yalijulikana rasmi kama mpango kamili wa utekelezaji wa pamoja JCPOA, ambao ulishuhudia Iran ikikubali kukomesha mpango wa nyuklia kwa kubadilishana na kuondolewa kwa vikwazo vya kimataifa vya kiuchumi. Sehemu ya makubaliano ya nyuklia na utaratibu wa snapback inaruhusu vikwazo kuondolewa haraka ikiwa Iran itapatikana kukiuka makubaliano hayo. Mawaziri wa mambo ya nje wa Ufaransa, Ujerumani na Uingereza waliandika barua kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Katika barua iliyotumwa kwa baraza hilo la Umoja wa Mataifa, tangu mwaka 2019 hadi leo, Iran imeacha kutekeleza ahadi zake za JCPOA kwa kiasi na kwa makusudi, inaeleza taarifa iliyotolewa na kundi hilo la nchi tatu za Ulaya kwa maana ya E3 ambazo ni Ufaransa, Ujerumani pamoja na Uingereza. Hii ni pamoja na mlundikano wa hazina ya juu ya urani iliyorutubishwa ambayo haina uhalali wowote wa kuaminika kwa raia na haijawahi kutokea kwa serikali isiyokuwa na mpango wa silaha za nyuklia, walisema na kuongeza kuwa wanasalia na nia ya kufikia suluhisho la diplomasia. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alikataa uamuzi wa E3 kama usiokuwa na msingi, kinyume cha sheria na hauna msingi wowote wa kisheria. Araghchi alisema Iran itajibu ipasavyo kulinda na kupata haki na maslahi yake ya kimataifa na kitaifa, lakini akaongeza kuwa anatumai nchi za Ulaya zitarekebisha ipasavyo hatua hii mbaya katika siku zijazo. Hata hivyo, katika barua kwa mkuu wa sera za kigeni za Umoja wa Ulaya Kaja Kallas Alhamisi iliyopita, Araghchi alisema Iran iko tayari kurejesha mazungumzo ya haki kwa sharti kwamba pande nyingine zionyeshe umakini na nia njema na kuepuka vitendo vinavyodhuru nafasi ya mafanikio. Ikiwa itatekelezwa, hatua hiyo itamaanisha kurejea kwa vikwazo vingi vya Umoja wa Mataifa vilivyokuwepo kabla ya makubaliano ya mwaka 2015, ikiwa ni pamoja na vikwazo vya kawaida vya silaha, vikwazo vya maendeleo ya makombora ya ballistic na kufungia mali za wa Iran. Shirika la habari la Al Jazeera limesisitiza kwamba tangazo la E3 linaonyesha mwanzo wa mchakato. Kupitia Al Jazeera imeeleza kwamba haimaanishi kwamba vikwazo vitaanza mara moja na bado kuna nafasi ya mazungumzo katika wiki zijazo ili jambo hili liweze kutatuliwa nyuma ya pazia, inaeleza Al Jazeera. Mazungumzo ya nyuklia. Mnamo siku ya Jumanne, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran Esmail Baghaei alisema Iran iliwaambia watu wa Ulaya wakati wa mkutano huko Geneva kwamba hawana haki ya kuanzisha utaratibu huo, lakini alisema pande zote mbili zitaendelea na mazungumzo ya nyuklia. Kazem Gharibabadi, naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Iran aliyehusika na masuala ya sheria na kimataifa, pia alisema katika chapisho la mtandao wa kijamii baada ya mazungumzo ya Jumanne kwamba Teheran iliendelea kujitolea kwa diplomasia. Wakati umefika kwa E3 na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kufanya chaguo sahihi na kuipa diplomasia wakati na nafasi, Gharibabadi aliandika kupitia ukurasa wa X. Iran imekuwa ikiongeza urutubishaji wake wa nyuklia baada ya rais wa Marekani Donald Trump kujiondoa katika makubaliano ya nyuklia ya Iran mnamo mwaka 2018.
Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.